Wananchi wa kijiji cha Mashuga wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba waishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Maji kwa jitihada ambazo zinachukuliwa katika kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma ya maji safi na salama ya ZAWA. Wamesema hayo mara baada ya ujio wa naibu waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini kufika kwa mara nyingine ili kutatua changamoto hiyo. Wamesema kuwa licha ya kupelekewa huduma hiyo kwa njia ya magari, lakini bado changamoto ya maji inawakwamisha katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, naibu wa maji kutuchanjagia tukapata haya maji. Kwa maana hiyo tunataka tena katika vile ambavyo kwa anatuchanjagia kuhusu maji, tunataka azidi kutuchanjagia ili na sisi tufarajike katika maji. Na pia si maji peke yake, hata barabara, hata hospitali. Kwa maana hiyo tuzikini tu kwenye mashaka, maji hatuna, wala barabara hatuna, wala hospitali hatuna.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tangu juzi viongozi wanapokuja tunapata gari maji jana ndani ya gari, na leo tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin, tunatumia vizuri, tunakoga, tunakosha. Lakini bila ya maji hayo sisi tulikuwa hatukogi, hatuoshi, hatunini. Maana maji wanatupa siku moja, wanakaa miezi mitatu hawatupi. Kwa hivyo tunashukuru alhamdulillah wanazao wanaotupa maji tangu jana na leo, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na wao wazidi kuwapa nguvu, wazidi kutupa maji. Lakini bila vile vile kwa maji ya gari hatutoshi. Watufanyie mpango wote tupate maji kwenye mifereji, maana tukishapata si maji kwenye gari, wenzetu wengine hawapati. Kuna kijiji cha Tondoni hapo wenzetu hawapati, na chini hawapati, tunapata sie tu, na maji ya gari hatutoshi. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inavyotupenda izidi kutupenda, kutufanyia mpango wa maji iende kwenye mifereji wote tupate, ila wasitupangizie, na kama wanatupangizie atujue siku yetu ya kupata maji na siku yetu ya kukosa maji. Leo siku maji yetu ni machafu na kisima chetu ni kichafu. Saa hizi hapa sisi pana watu wanaharisha hapa, pana watu wanaharisha, pana wazazi wanaharisha, na sisi wenyewe tunaharisha, yani hatujifahamu. Kwa hivyo tuiomba serikali na zao itufanyie kila mpango wowote ili tupate maji kwenye mifereji.
Akizungumza mara baada ya kutembelea kijiji hicho, naibu waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amewataka wananchi kuendelea kuwa wastahamilivu sambamba na watendaji wa wizara hiyo kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha wanaondoa changamoto zilizopo ili wananchi waweze kunufaika na huduma hizo.
Mwendelezo wetu wa ziara kuhusiana na changamoto zetu za maji na umeme, leo tukiwa ni mara ya tatu kuja katika kijiji hichi cha Mashuga ambapo wananchi wake watumia maji yasiyo rasmi. Kwa hiyo na miundombinu ya ZAWA ipo, lakini kuna changamoto tu moja mbili tatu ambazo zimo ndani ya uwezo wetu na tuna uwezo wa kuziondoa tukishirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe watendaji wote tushirikiane kuondolea wananchi changamoto hii, kwa sababu yawezekana na ina namna mbili za kuondoa tena kwa muda mrefu na kuondokana na tatizo hili. Kwa hiyo tuombe wananchi waendelee kuvumilia ndani ya kipindi kifupi, kwa sababu tatizo tumeshaliona, basi wawe na subra, litaondoka punde iwezekanavyo.
Toka Pemba.